Ili waweze kurudi manyumbani.
Na washukiwa wawili wa wizi wa mifugo wameuliwa leo hii huku mwingine akiachwa hali mahututi baada ya kuchomwa moto na wakazi waliojawa ghadhabu. Washukiwa hao walinaswa katika eneo la Esageri kwenye kaunti ya Baringo walipokuwa kwenye harakati ya kusafirisha mifugo waliowaiba. Baada ya kuwateketeza washukiwa hao, wakazi wenye ghadhabu pia waliandamana hadi nyumbani kwa bwenyenye mmoja anayesemekana kuwa akiwatumia vijana hao katika wizi na kuiteketeza nyumba zake tatu. Ken Gashuhi anaarifu.
Washukiwa wawili wa wizi wa mifugo wameuawa na mwingine kubaki hali mahututi baada ya kuteketezwa na wananchi wenye ghadhabu eneo la Esageri, kaunti ya Baringo, huku mmoja akitoweka. Kulingana na wakazi wa eneo hili, washukiwa hao walikuwa wamewaiba kondoo na mbuzi 21 ambao waliwaacha njiani baada ya kufahamu wanasakwa.
Jana tulipigiwa simu kama saa 7 ya usiku, kuna gari aina ya D-Max alikuwa na hema, ilikuwa imeenda kuelekea Sakasakik na akasukisha hii vijana watatu. Sasa tuliposikia tukafanya laibush ya usiku yote mpaka wakaenda mpaka Sakat, wakaiba boma mbili. Asubuhi kama mwendo wa saa 12 tulikutana na hiyo vijana wakitorokea upande wa lami. Sasa watu walichukua hiyo hatua wakashika hawa na mwishowe wakateketeza hawa.
Kabla ya kuteketezwa, washukiwa hao ambao ni vijana wa umri wa chini ya miaka 25 walihojiwa na kufichua wahusika wakuu ambao wanasemekana kununua mifugo baada ya kuibwa.
Zaidi chanzo ya hii wizi inatoka kambi ya moto, wakikuja pepa mahali wanaenda kuchinjia upande wa Subukia au Nakuru. Na wenyeji hapa tulikuwa tunadhani wenyeji hapa, lakini kumbe ni wageni kutoka mbali.
Vijana wenye hamaki walielekea hadi eneo la kampi ya moto nyumbani kwa washukiwa wawili ambao wanasemekana kutajwa na vijana hao. Hapa familia hizi zilinusurika baada ya vijana hao kuteketeza nyumba hizi na kusababisha uharibifu wa mali yenye thamani isiyojulikana. Wakazi wa eneo la Esageri wakisema kuwa mamia ya mifugo wameibwa kwa njia hii miezi michache iliyopita.
Hata usiku sisi hatulali, sisi tunakaa chini mpaka asubuhi, isipokuwa wakati wanaume nakuja wanasema wazee nyinyi mulale.
Last week Wednesday walichukua kondoo yote kwa boma 11, walitoa yote kwa boma but 3 kilometers away from my house. Wakaenda wakaselect zile big ones, 11 of them wakaenda nazo.
Wakazi hao wakinyosha kidole cha lawama kwa vyombo vya usalama ambavyo wamevitaka kupiga doria zaidi katika eneo hilo.
Kuna maaskari kama 4 na ripotiwa, anasema hakuna ushahidi. Tukimwambia some suspect hawachukui hatua yoyote, anasema hapa Esageri wanakontroliwa na Eldama Ravine Police Station. Na Eldama Ravine Police Station 15 kilometers from here. Sasa hii station yetu labda waweke active OCS. Au watuonyeshe OCS ni nani, kwa sababu hatujui OCS ni nani.
Ken Gashuhi, KTN News.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo ya uhalifu kutoka kaunti ya Baringo ndipo nakamilisha taarifa zetu za mbiu ya KTN. Jina langu ni Sam Amani, endelea kuitazama KTN News.